Jambo, karibu tena kwenye kipindi cha Nyanda za Dunia hii leo. Jina langu ni Onesmo Sangalali na hii ni Global TV. Mamia ya askari wa jeshi la polisi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wadaiwa kujiunga na waasi wa M23 katika mji wa Bukavu baada ya waasi hao kuteka mji huo. Urusi yafanya mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani dhidi ya Ukraine katika mkesha wa kuadhimisha mwaka wa tatu wa vita. Lakini pia tutatazama hali ya kiafya ya Papa Francis yazidi kuzua wasiwasi duniani. Israel imesema imechelewesha kwa muda usiojulikana kuachiliwa kwa wafungwa zaidi ya 600 wa Kipalestina, hatua inayoweza kuwa kikwazo kikubwa katika mchakato wa kusitisha mapigano. Hatua hii inajiri baada ya Hamas kuwaachilia mateka 6 wa Israel wakiwemo Tal Shoham, Avera Mengistu ambao walikabidhiwa kwa maofisa wa Msalaba Mwekundu katika mji wa Rafah, Gaza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kuwa kuachiliwa kwa wafungwa wa Kipalestina sasa kutacheleweshwa hadi kuhamishwa kwa mateka wa Israel kutakapohakikishwa bila ya sherehe za kudhalilishwa ambazo Hamas imekuwa ikizifanya wiki hii. Katika awamu ya kwanza ya mchakato wa kusitisha mapigano kuna kuhamishwa kwa mateka wanne ambao walifariki dunia wakati wa utekaji. Hakuna mipango ya kuachiliwa kwa mateka wengine walio hai kutokana na kutotekelezwa kwa awamu ya pili ya usitishaji wa mapigano. Wapatanishi watakuwa wakifanya kazi kwa muda wa ziada kujaribu kurejesha mpango huo na kuepuka uwezekano wa kuanguka kwa usitishaji wa mapigano. Netanyahu alishutumu Hamas kwa ukiukwaji wa mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya mateka kwa madhumuni ya propaganda. Kauli yake inakuja baada ya mateka wanne ambao walichukuliwa mateka wakati wa tamasha la mziki la Nova, Tal Shoham, Omer Shem Tov, Eliya Cohen na Omer Wenkert kuachiliwa Jumamosi. Mabasi matatu matupu yaliripuka kwenye eneo la kusini mwa Tel Aviv katika kile polisi walisema ni shambulio lililoshukiwa kuwa la kigaidi. Ilitokea katika eneo ambalo mabasi hayo yaliegeshwa katika mji wa Bat Yam Alhamisi usiku. Hakukuwa na majeruhi. Vifaa kwenye mabasi mengine mawili havikulipuka, polisi walisema. Vyombo vya habari viliripoti kuwa moja ya mabasi haya yalikuwa na ujumbe unaorejelea kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi ya hivi karibuni yaliyotekelezwa na Israel kwenye kambi za wakimbizi katika Ukingo wa Magharibi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliamuru jeshi la Israel kufanya operesheni kali dhidi ya vituo vya ugaidi katika Ukingo wa Magharibi. Picha kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha basi moja likiwaka moto huku moshi mwingi ukielekea angani. Akizungumza muda mfupi baada ya milipuko hiyo, msemaji wa polisi Ari Doron aliwataka wananchi kwa uangalifu kwa vitu kama vile mabegi au kutilia mashaka vitu. Tunaweza kuwa na bahati ikiwa kweli lilikuwa shambulizi la magaidi lilitekelezwa muda usiofaa, lakini ni mapema mno kubainisha, alieleza Channel ya 12 TV ya Israel. Kufuatia milipuko hiyo, kundi la wanamgambo la Kipalestina la Turkan Brigade lilitoa taarifa iliyosema kulipiza kisasi ni jambo ambalo haliepukiki maadamu mvamizi anakaa kwenye ardhi yetu. Tovuti ya habari ya Haaretz iliripoti. Maelfu ya watu leo wamekusanyika Beiruti kuhudhuria mazishi aliyekuwa kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah karibu miezi mitano baada ya kuuawa katika shambulio la anga la Israel. Hassan alikuwa na umri wa miaka 64, aliuawa tarehe 27 Septemba mwaka jana katika shambulio lililolenga makao makuu ya Hezbollah huko Dahiyeh, kusini mwa Beiruti. Mazishi hayo yamefanyika katika uwanja wa michezo wa Camille Chamoun Sports City wenye uwezo wa kuchukua watu 55,000 na kuhudhuriwa na watu kutoka ndani na nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na maafisa wa Irani na wawakilishi wa Lebanon. Hafla hii imelenga kuonyesha uimara wa Hezbollah licha ya kupoteza viongozi wake wakuu na changamoto zilizotokana na vita vya miezi 14 na Israel. Hassan aliongoza Hezbollah kwa zaidi ya miaka 30, akibadilisha kundi hilo kuwa nguvu kubwa ya kijeshi na kisiasa katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, kundi hilo limekumbwa na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na kupoteza viongozi wake wakuu na kushindwa kushawishi serikali mpya ya Lebanon baada ya vita vya Israel na kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad nchini Syria. Mazishi ya Hassan yamecheleweshwa kutokana na uwepo wa vikosi vya Israel kusini mwa Lebanon ambavyo sasa vimeondoka kwa kiasi kikubwa. Hafla hii imefanyika huku kukiwa na ulinzi mkali, ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa barabara kuu na marufuku ya matumizi ya ndege zisizo na rubani drones. Kifo cha Hassan na mrithi wake Hashem Safieddine aliyeuawa pia katika shambulio la anga la Israel muda mfupi baada ya kuchukua uongozi kumeacha pengo kubwa katika uongozi wa Hezbollah. Hata hivyo, kundi hilo limeendelea kuonyesha nia ya kuimarisha nafasi yake katika siasa za Lebanon na kanda nzima. Mazishi haya yamefanyika wakati ambapo hali ya wasiwasi inaendelea kati ya Hezbollah na Israel, huku kukiwa na ukiukwaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano na mashambulizi ya hivi karibuni ya anga ya Israel kusini mwa Lebanon. Hali hii inaashiria kwamba mvutano kati ya pande hizi mbili bado unaendelea. Kwa ujumla, mazishi ya Hassan yamekuwa tukio kubwa lenye umuhimu wa kisiasa na kijamii, likionyesha changamoto ya mabadiliko yanayolikabili kundi la Hezbollah na eneo la Mashariki ya Kati kwa ujumla. Na tukirejea Afrika sasa, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amepanga kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ili kukabiliana na mgogoro unaoendelea kati ya majimbo ya mashariki ambako waasi wa M23 wameongeza mashambulizi yao. Hatua hii inakuja wakati Rais Felix Tshisekedi akikabiliwa na shinikizo kutoka kwa wapinzani na wananchi kuhusu jinsi anavyoshughulikia hali hiyo. Katika mkutano na muungano wa tawala Sacred Union, alitoa wito wa umoja ili kukabiliana na upinzani. Msemaji wake Tina Salama alithibitisha mipango ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa na kutangaza mabadiliko yanayokuja katika uongozi wa muungano huo. Hata hivyo, baadhi ya wapinzani kama Herve Diakise ameeleza wasiwasi wao akidai kuwa Rais Felix Tshisekedi anajali zaidi kuhifadhi madaraka yake kuliko kushughulikia mahitaji ya nchi. Kundi la M23 ambalo linadaiwa kuungwa mkono na Rwanda limekuwa likiendesha mashambulizi makubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, likiteka maeneo muhimu kama vile Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Hali hii imeongeza wasiwasi na kuzuka kwa mgogoro mpana zaidi na kusababisha ukosoaji wa jinsi serikali inavyoshughulikia tishio hili. Mgogoro huu umeleta athari kubwa za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na vifo vya raia, ubakaji, utekaji nyara, huku mamilioni wakilazimika kukimbia makazi yao. Jumuiya ya kimataifa haijachukua hatua madhubuti za kuzuia jambo hili, jambo linalozua maswali kuhusu maslahi ya mataifa ya Magharibi katika eneo hilo. Baada ya waasi wa M23 kuteka mji wa Bukavu, mji ulio wa jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, idadi kubwa ya maafisa wa polisi wa Kongo wamejisalimisha na kujiunga na waasi hao. Kwa mujibu wa taarifa, takribani maafisa wa polisi 1800 wamejisalimisha na wanapangwa kupatiwa mafunzo maalum chini ya uongozi wa M23, huku wengine 500 wakitarajiwa kufanya hivyo hivi karibuni. Kuingia kwa waasi wa M23 katika mji wa Bukavu kumekuja baada ya vikosi vya serikali ya Kongo kujiondoa bila mapambano makali, hali iliyosababisha machafuko na uporaji katika mji huo. Hatua hii imeongeza hofu na kuenea kwa mgogoro na kusababisha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutoa wito wa kusitisha mapigano na kuondoka kwa waasi katika maeneo walioyateka. Wakati huo huo, mapigano yameendelea katika maeneo mengine mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mji wa Minembwe na uwanja wa ndege yameripotiwa kutekwa na wanamgambo wakishirikiana na M23. Viongozi wa kijeshi wa Afrika Mashariki wamekutana Nairobi kujadili hali ilivyo na kusisitiza umuhimu wa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya pande zote husika, ingawa serikali ya Kongo imekuwa ikikataa kufanya mazungumzo na M23. M23, kundi lenye asili ya Watusi, limekuwa likidaiwa kupokea msaada kutoka Rwanda, madai ambayo Rwanda na M23 wameyakanusha. Kundi hilo linashutumiwa kwa unyonyaji wa rasilimali za mashariki mwa Kongo, ikiwemo madini ya dhahabu na coltan. Kwa sasa hali katika Bukavu na maeneo jirani inabaki kuwa na wasiwasi, huku raia wengi wakikimbia makazi yao na jumuiya ya kimataifa ikitoa wito wa kurejeshwa kwa amani na utulivu katika eneo hilo.
Serikali ya Rwanda imelaani vikali hatua za Wizara ya Fedha ya Marekani kumwekea vikwazo waziri wa ushirikiano wa kikanda wa Rwanda Jenerali Mustafu James Kabarebe kwa tuhuma za kuhusika na mzozo wa machafuko yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ya Rwanda imesema kuwa katika taarifa, hatua ya kuwekewa vikwazo waziri wa serikali Jenerali Mstaafu James Kabarebe si halali wala haina msingi wote. Taarifa ya wizara hiyo imeeleza bayana kuwa iwapo vikwazo vingeweza kutatua mgogoro mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tungalikuwa na amani katika eneo hili miongo kadhaa iliyopita. Aidha, taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ya Rwanda imekosoa jamii ya kimataifa kwa kutochukua hatua za vitendo za kujaribu kuzima mgogoro wa ukosefu wa usalama na ghasia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaochochewa na serikali ya DRC. Mbali na Jenerali Kabarebe, Marekani imemwekea vikwazo pia msemaji wa kundi la waasi la M23 Lawrence Kanyuka pamoja na kampuni zake mbili zinazodaiwa kufadhili na kuchochea mapigano mashariki mwa DRC. Hali ya kiafya ya kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis imeendelea kuzua wasiwasi miongoni mwa waumini wa kanisa hilo na watu mbalimbali kote duniani. Vatican imethibitisha kuwa hali yake bado ni mbaya baada ya kugundulika kuwa anaugua homa ya mapafu katika mapafu yake yote mawili. Taarifa mpya zinasema hali yake imezidi kuwa mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa jana. Kwa mujibu wa Vatican, Papa Francis anaendelea kupata matatizo ya maambukizi kwenye njia ya hewa, hali inayomlazimu kupatiwa oksijeni ya kutosha ili kuimarisha mfumo wake wa upumuaji. Hii ni siku ya 9 tangu alazwe katika hospitali ya Agostino Gemelli mjini Roma, ambapo madaktari wanafanya kila wawezalo kuhakikisha anapata matibabu sahihi. Hali hii imesababisha waumini wengi kukusanyika mbele ya hospitali ya Gemelli wakimwombea kwa maombi na kusali rozari takatifu kwa matumaini ya kupata ahueni. Waumini hao wamesema wana imani kuwa Mungu atamsaidia Papa na kupata nafuu haraka ili aweze kuendelea na majukumu yake ya kiroho. Papa Francis mwenye umri wa miaka 88 alifanyiwa upasuaji wa kuondoa moja ya mapafu yake alipokuwa kijana. Tangu wakati huo amekuwa katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya mara kwa mara kwenye mfumo wa upumuaji. Miaka ya hivi karibuni afya yake imekuwa ikifuatiliwa kwa ukaribu kutokana na ripoti za kuugua mara kwa mara. Hadi sasa ulimwengu mzima unafuatilia kwa ukaribu maendeleo ya afya ya Papa, huku viongozi wa kidini, wanasiasa, waumini wa dini mbalimbali wakielezea mshikamano wao naye katika kipindi hiki kigumu. Kanisa Katoliki duniani limeendelea kuwaomba waumini kwa watulivu na kumwombea kiongozi wao mkuu ili apone haraka na kurejea katika majukumu yake. Urusi imefanya mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani dhidi ya Ukraine katika mkesha wa kuadhimisha mwaka wa 3 wa vita. Yuri Ignat, msemaji wa kamandi ya jeshi la anga la Ukraine, alisema rekodi ya ndege 267 za Urusi zilirushwa katika shambulio moja. Huduma za dharura zinasema kuwa mashambulizi hayo yalisababisha uharibifu na kuchoma majengo katika maeneo kadhaa usiku kucha. Haijabainika ni watu wangapi wameuawa, lakini takwimu za awali kutoka kwa huduma za dharura zinaonyesha kuwa kulikuwa na majeruhi watatu. Wakati huo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hii leo kwamba ndege 20 zisizo na rubani za Ukraine zilizorushwa nchini Urusi ziliharibiwa usiku mmoja. Vita vinaendelea, Zelensky aliandika katika taarifa baada ya shambulio hilo, akiomba msaada wa kuleta amani katika eneo hilo.